Rais William Ruto na kinara upinzani Raila Odinga wameungana kupinga uamuzi wa mahakama ya upeo wa juu zaidi kuwapa kibali wapenzi wa jinsia moja uhuru wa kuunda miungano yao. Wakizungumza hapa Nairobi katika mikutano tofauti, wawili hao walisema kwamba ni kinyume cha katiba ya Kenya kuwapa uhuru wa kuunda miungano wapenzi wa jinsia moja, wakitaka kubatilisha kwa uamuzi huo. Haya yanajiri gumzo likiendelea kushika kasi kuhusu uamuzi huo ambao ulitolewa wiki moja iliyopita.
Baada ya kimya kingi kuhusu swala moto la uamuzi wa mahakama ya upeo wa juu kuhusu miungano ya wapenzi wa jinsia moja kukubaliwa kusajiliwa nchini, hatimaye vigogo wakuu nchini wamelizamia swala hilo wakivunja kimya chao. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa hazina ya uendelezaji wa biashara kwa wanawake, Ruto alisema hakubaliani na uamuzi wa mahakama ya upeo kwani unakiuka maadili na katiba ya Kenya.
Hata kama tunaheshimu kotini, lakini desturi, mila, Ukristo wetu, Uislamu wetu hauwezi kuturuhusu mke aoe mke mwenzake ama mwanaume aoe mwanaume mwenzake.
Hata wale wanapitisha hiyo maneno na hatuna ubaya na kotini. Sasa mama akioa mama mwingine wataambiana nini? Mama, mtaambiana nini? Hiyo maneno hatutaki. Hiyo ni mambo ya kishetani.
Ruto akisema hulka hiyo haitaruhusiwa katika taifa la Kenya hata siku zijazo.
Hiyo haiwezekani katika taifa letu la Kenya, jameni. Kwa hivyo musikuwe na wasiwasi, tunaelewana? Musikuwe na wasiwasi, itafanyika kwingine, lakini haitafanyika Kenya.
Wakati huo huo, kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga pia alipinga vikali maamuzi hayo ya mahakama ya juu.
Every person has the right to marry a person of the opposite sex. Kubaliana, mradi tu ya kwamba wamekubaliana. Opposite sex ya kwamba jinsia tofauti. Hiyo ndio katiba.
Katiba Article 45, ukiwa na nafasi uende uangalie. Hiyo ndio ina protect au kukinga familia, na inasema ndoa ni ya watu jinsia tofauti, male and female, na hiyo ni mwisho.
Kwa hivyo ili watoe waonekane wao wanapendeza wazungu, wanatoa maajabu haya ambayo sasa wameleta. Kwa hivyo lazima Wakenya wazungumze juu ya swala hili.
Itakumbukwa kuwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alisema masuala ya mahusiano ya mapenzi ya watu wa jinsia moja si halali nchini alipomwalika aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama nchini. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, huku ukame ukiendelea kuathiri